Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA imesaini makubaliano ya ushirikiano na taasisi ya RugeMutahaba Foundation kufanya kampeni ya kutoa elimu ya haki miliki. Akizungumza kuhusu kampeni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa COSOTA Doreen Sinare amesema kampeni hiyo itatambulika kama Hakimiliki Haki Yako Hailiki, kamata fursa twende zetu. Kampeni hiyo imezinduliwa rasmi leo Mei 9, 2024 jijini Dar es Salaam katika siku ya maadhimisho ya miliki ya ubunifu.
Naitwa Elias Mabula Tryphon, ni afisa mtendaji mkuu wa RugeMutahaba Foundation. Leo tumesaini mkataba kwa maana ya MOU, makubaliano na COSOTA kwa ajili ya kuwasaidia vijana wanaofanya kazi kwenye maeneo ya ubunifu kuweza kulindiwa haki zao miliki. Kwa maana kwamba unapotengeneza ubunifu wako unakuwa ni wa kwako, na faida zote ambazo zinatokana na ule ubunifu unastahili kuzipokea wewe. Kwa hiyo kupitia mkataba huu tutawasaidia vijana wanaofanya kazi kwenye ubunifu, muziki, mambo ya kompyuta, uchoraji na vitu vya namna hiyo kuweza kusajiliwa haki miliki zao na kupata manufaa ya haki miliki zao, kazi zao za ubunifu zinavyotumika kama mirabaha na vitu vingine vya namna hiyo.
Na labda hao vijana sasa nyinyi mtawafikiaje?
Okay, so kupitia platform mbalimbali ambayo tuna vijana ambao tuko tunafanya nao kazi kupitia Fursa, tuna mitandao ya kijamii ya RugeMutahaba Foundation, na kupitia tu ambazo tunazifanya kwenye mikoa mbalimbali tutaweza kukutana na vijana mbalimbali wanaofanya kazi kwenye maeneo ya ubunifu, na tutakutana nao kusikiliza mahitaji yao, changamoto zao, kama wana kesi waliwahi kudhulumiwa hakimiliki au vitu vya namna hiyo, tutaweza kukaa nao na kuelewa mahitaji yao. Kwa kushirikiana na COSOTA tutaweza kuwapatia masuluhisho na kuwasupport.
Kwanza ni wapongeze COSOTA na RugeMutahaba Foundation kwa sababu watu hawatakiwi kufa na mawazo yao. Ruge alikuwa mmoja wa watu wasimamizi wazuri ambao walikuwa pamoja na mambo mengine amesimamia ubunifu wa wasanii wengi wachanga na akafanya mpaka wamekuja kuwa mastaa wakubwa kwenye nchi hii, na kazi zao zimewanufaisha wao, lakini zimeburudisha nchi hii kwa ujumla wake. Kwa hivyo kuja na wazo kama la kupeleka elimu kwa wasanii wachanga kuhusiana na milki bunifu kwa jina la RugeMutahaba ni jambo moja la msingi sana. Kwa hiyo niwapongeze BRELA, niwapongeze COSOTA na RugeMutahaba Foundation kwa kuja na wazo hili. Naamini kwamba litakwenda kunufaisha wasanii wengi zaidi, watapata elimu kuhusiana na milki bunifu na ubunifu wao kwa ujumla, lakini pia watapata ulinzi wa kile ambacho wanakibuni na hakitaweza kupotea kwa namna yoyote.
Mheshimiwa Naibu Waziri, leo umehudhuria katika siku ya miliki bunifu, na wewe tunajua ni mmoja wa watu ambao sanaa najua unaifahamu vizuri sana, na mmoja wa wabunifu.
Wabunifu.
Labda na miliki bunifu ikiwekewa nguvu itawasaidia nini wasanii?
Kwanza ni kulinda mawazo na ubunifu wao. Tumepata mahangaiko, matatizo mengi huko nyuma kwa sababu ya kutofahamu tu ubunifu upi ni wa nani na nani anatakiwa kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hili ni wapongeze BRELA, wameshirikiana vizuri na COSOTA kuhakikisha pamoja na mambo yote, lakini ubunifu wa mtu unatambulika, unasajilika na unalindwa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho hasa siku hii imekuja kukifanya. Na ni hatua nzuri kwa sababu wakati mwingine unahisi kuna watu ambao wanafaidika kwa ubunifu wa watu wenzao na kuna watu ambao pengine walitakiwa kufaidika hawafaidiki na zile bunifu ambazo wamekuwa wamezifanya.
Jina langu ni Doreen Anton Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo ina dhamana ya kusimamia masuala ya hakimiliki. Nafikiri wengi tukisema hakimiliki tunafikiria mziki, lakini hakimiliki inagusa mambo mengi: mziki, filamu, sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, upigaji wa picha, mifumo na mengineyo mengi. Kwa hiyo sisi kwa COSOTA kwa kushirikiana na RugeMutahaba Foundation tumesaini makubaliano leo hii kwa ajili ya kuongeza uelewa wa masuala ya hakimiliki nchini Tanzania, lakini pia tuna lengo la kuhakikisha kwamba wabunifu, wasanii, waandishi ambao wanajihusisha na masuala ya hakimiliki wananufaika zaidi kupitia bunifu zao, lakini pia wanapata elimu, kwa sababu bila elimu ni rahisi kupoteza zile haki. Kwa hiyo sisi tumekuja na kampeni maalum ambayo tunasema hakimiliki yako hailiki, kamata fursa twenzetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba utakapokuwa na hakimiliki lazima utakuwa na ulinzi na lazima utanufaika na kipato chako kutokana na ubunifu wako.
Kwa hiyo leo hii tumezindua rasmi kampeni yetu hiyo ya Hakimiliki Yako Hailiki, kamata fursa twenzetu. Na mtaona mengi baada ya leo ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wadau wetu. Lakini sambamba na hayo, kupitia mradi wa uboreshaji wa biashara ambao serikali iliangalia maeneo gani ambayo ni muhimu sana kuweza kuyafanyia kazi ili kuweka mazingira rafiki kwenye masuala ya biashara, basi upande wa COSOTA pia tuliguswa. Na ndio maana leo hii muundo wa COSOTA umebadilika na sasa tunaruhusu sekta binafsi kuanzishwa kwa ajili ya kukusanya na kugawa mirabaha, alafu sisi kama COSOTA tunawasimamia wale walioanzisha hizo kampuni. Lakini pia upande wa pili kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanatakiwa kufanywa, ikiwepo masuala ya kubadilisha kanuni, kutoa elimu, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo ambayo ni rafiki kwa wadau wetu na ni rafiki kwa wasanii. Kwa yote hayo tutayaweka katika utekelezaji wa mradi huu wa elimu kwa umma. Kwa hiyo mtatuona sana na mtatusikia sana. Lengo kama nilivyosema, wabunifu waweze kunufaika, na tuna target zaidi vijana milioni 1. Kwa hiyo tutakapokuwa tunamaliza mradi huu tutarudisha mrejesho kuambia tumewafikia wangapi.